Nchi hii ina vitongoji zaidi ya 68,000 vilivyopata umeme mpaka sasa hivi vitongoji 27,000. Kwa hiyo vitongoji zaidi ya 67,000 havina umeme. Tukisema tupeleke kwenye vijiji vyote hivyo, tunahitaji zaidi ya trilioni 8.8 gharama yake. Kwa hiyo serikali tuko kwenye majadiliano, tuko kwenye namna ipi bora, kama inawezekana labda tupate mkopo tupeleke, alafu baadaye tupige taratibu, lakini yote haya bado iko ndani ya serikali. Tumeanza kujadiliana tuone njia gani bora ya kupeleka kwa haraka sana umeme huu kwenye vitongoji vyote wananchi wetu wanapoishi. Lakini nitumie nafasi hii kuwaasa Wanasongwe, kuwaasa Watanzania. Tuna wajibu, tunalazimika sasa kurudi kwenye mipango bora ya Mwalimu Nyerere ya mwaka 1974 ya vijiji vya ujamaa. Na hili wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, maafisa tarafa na wakuu wa wilaya walisimamie hili kwenye matumizi bora ya ardhi hapa nchini, ili wananchi hawa waishi katika sehemu moja ambao maeneo yale yaliyopangwa kwa ajili ya makazi, ili nyumba zote za makazi ziweze kuwa sehemu moja, ili sisi kama serikali tuweze kuwapelekea huduma hizi kwa urahisi zaidi, kuwapelekea maji, kuwapelekea umeme, kuwapelekea shule, vituo vya afya, zahanati, barabara na mambo mengine. Lakini kwa mtindo huu wa sasa, kila mtu anaishi anakoamua yeye kuishi, kwamba akienda shamba huko na nyumba yake, itakuwa ni kazi ngumu sana wote kuwapelekea huduma za jamii katika maeneo huko wanakoishi. Kwa hiyo rai yangu kwao ni vizuri wakajenga nyumba katika maeneo yaliyopangwa na vijiji, ambayo eneo la makazi, na shamba waende kwa ajili ya kulima shambani tu, na kama kwenye mifugo waende tu kwa ajili ya kwenye kufuga, lakini waishi katika vijiji ili kurahisisha. Na katika hili nitoe rai pia na wito kwa taasisi zetu za serikali. Yaani hapa namaanisha REA, namaanisha TANESCO, namaanisha RUWASA kwa ajili ya maji, TARURA kwa ajili ya barabara, TANROADS kwa ajili ya barabara na taasisi zingine. Swala la ardhi wasiliache kama ni la Wizara la Ardhi. Swala la mipango miji ya ardhi wasiliache kama ni swala la mipango miji la halmashauri. Taasisi zote hizi zinaathirika kwa namna moja au nyingine kwenye mipango bora ya matumizi ya ardhi, kwa sababu kama hatukupanga vizuri, maana yake wao itakuwa ni gharama kubwa kupeleka umeme, kupeleka barabara, kupeleka maji kwenye maeneo huko. Na kuna shahidi sehemu zingine tumepeleka umeme, unakuta kijiji kile watumiaji ni watatu, kwa sababu tumewapeleka kwenye mashamba yao badala ya kupeleka kwenye kijiji inaoishi. Kwa hiyo hili ndio maana nikasema nilisisitize turudi kwenye mipango ya matumizi bora ya ardhi, lakini kwenye mpango wa vijiji vya ujamaa, watu waishi pamoja ili kurahisishia serikali na wadau wa maendeleo kuweza kuwahudumia zaidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.